Sawa, asante sana. Mimi ni Kennedy Songa Songa. Leo hakuna mada. Unaongea kwa ile kitu unataka. Namba moja.
Moda yako,
Nataka kuongea kwa kuna boy mwingine anaitwa David Wafula. Huyo ana discuss mambo ya Raila kila siku kwa TikTok, kwa Facebook. Second, huyu msichana huyu ajejalu wetu huyu watu wamenyima right yake.
Wamemkataa eh.
Anaitwa nani?
Anaitwa nani?
Huyu bwana yake alisikwa jana. Awuor. Third. Kwa Muguna Muguna nimeanza. Asante sana. Wale wanawake wote. Wanawake wote. Wanawake, ukijua wewe ni mwanamke unavaa skirt na longi.
Wanawake
Wacha mambo ya kudharau ule msichana Jaluo. Ule Mjaluo unasema ati alikuwa na sura mbaya, hata alikuwa nyeusi, sijui alikuwa amefanya nini. Ati angekuwa enda kuzika bwana yake.
Alikuwa mtamu.
Kuna mama mwingine sijui ni Mluya sijui ni kabila gani kwa TikTok. Anaitwa hata ani Jona Mas, sijui Jona Mas.
Yeye amezeeka.
Jona anaitwa Jona what? Jona Mas huyo, umbwa kabisa. Umbwa mara 10. Au kama unaweza kaa chini na discuss mwanaume anaenda period kama wewe.
Yeye alikuwa
Unasema ati alikuwa na sura mbaya. Nataka kumwambia hivi.
na yeye
Wewe si Ujaluo.
Tusi yeye.
Na sijui Wajaluo wameenda wapi.
Kasirika.
Sijui Wajaluo mama wameenda wapi. Kwani huyu msichana hakuwa hata brother yake? Hakuwa hata ndugu yake? Hakuwa hata relative? Unapata mtu akiingia kwa social media anatusi huyo msichana vile anataka. Wangapi wanataka mtoto? Hapa dunia wangapi wanataka mtoto? Kuna wengine wako na pesa lakini hawana mtoto. Sisi kama Wajaka na Manailot, ule msichana angekuwa Kikuyu, kusema tu kweli ningesema anataka pesa. Lakini Jaluo ni mtu anayevumilia hata kama huna pesa, baada ya kutuna yeye. Hawezi enda. Hawezi enda. Hiyo ni the reason why unapata mtu ameoa leo hii na kesa amepata accident. Akishapata accident na mama atavumilia tu na watoto. Alafu walikuwa nasema hey, anataka pesa ya Kiptum. Pesa gani alikuwa anataka?
Sasa Kiptum hata hakuwa na nyumba.
Mimi hata mambo ya nyumba yake sitaki kuongea.
ana nyumba, ana
Kuna nyumba ya ply.
Nataka kumwambia Okanga hivi usema hiyo jina hiyo mama. Anaitwa nani? Jana huo. Wewe enda huko. Mimi siasa nimepiga mara mingi.
Jaluo.
Anaitwa Jana Mas.
wataongea ongea.
Huyo Jana Mas, hii ni time yangu, wewe nyamaza.
Eh, ni time yako.
Huyo Jana Mas. Achana na mambo ya kudiscuss mwanamke mwenzako. Wewe pia unatend vile anatend, sometimes huna mtoto.
Hata yeye ananyesha wiki moja.
Eh? Kwani unasema yeye ni mchafu? Yeye ni wewe pia mbona mpesa sabuni oge kama yeye ni mchafu?
Kwani yeye ananyesha wiki mbili?
Kwanza mwanamke hata hafai kumtusi.
Eh? Wewe unatusi mwanaume kama wewe na alafu to make it worse, wewe ni Jaluo.
Mwanamke kama wewe.
Jaluo unatusi mwenzako. Wewe umeshaona mahali Jaluo amedandia ndoa ya mwenzake? Umeshaona wapi? Oruo Jode alikufa huku. Ulisikia Jaluo akabeba tu mkono anasema Oruo Jode alikuwa bwana yake. Kajwang' alikufa juzi juzi, uliona? Mtoto wa Raila wako na pesa kama njugu, uliona?
Piga mtu leo.
Alafu huyo Jona Mas je anasema hati huyo mama ni fala, huyo mama ni yaani kwa mwanamke msafi kwa dunia. Kuna mwanamke msafi?
Hakuna.
Wewe unajua the reason why Yesu hakuoa? Nani anajua? Nani anajua? Hiyo ujinga alikuwa anajua wanawake watakuwa nayo.
Unakata mpaka hivi.
Ndiyo the reason why. Ndiyo the reason why wanawake wote ukipata kama windi monthly wanasema hautapata mtoto kwa wale ambao wamesoma.
Ni ukweli. Ni ukweli, ni ukweli.
Hey.
That is true.
Lakini hata huyu Jona Mas anaenda monthly, wewe wenzake anaenda.
Yeye aendi.
Na sometimes yeye anakuwa pale kwa TikTok anasema tap tap, unaomba.
Mpafu yeye.
Hii tap tap bila kupewa gift utapata wapi yeye?
Kasia yeye.
Nataka kumwambia Wajaluo wenzangu, simama na huyu msichana.
Toka hapa.
Simama na huyu msichana. Huyu msichana pia hakuna kitu anataka, lakini kama anataka huyu msichana kama anatoka Homa Bay. Kama sio Homa Bay, anatoka Siaya.
Bas.
Nataka kumwambia watu wa Siaya County tuchukue huyu msichana.
Huyo ni wa Siaya.
One day one time ule mtoto yake akishafaulu ndio utasikia watu wa Rift Valley wanasema huyu alikuwa mtoto wenu, alikuwa mtoto yetu.
Atakuwa president. Obama. Eh.
Hatutaki, wacha huyo mtoto akae pale, kuna Mjaluo atapata huyo mama na mtoto na ataenda na yeye.
Huyu akuwa Obama wa Nyanza.
Ya pili, bwana bado kuna time bwana. Ya pili nakupea kidogo. Ya pili ni huyu David Wafula. Bado kwa TikTok tu. David Wafula, wewe ni Mluya. Na Waluya ni masemeji. Kazi yako ni kudiscuss Raila Amolo Odinga kwa TikTok.
Huyo ni Bukusu.
Nyamaza.
Bungoma.
Nyamaza.
Wewe.
Kazi yako ni kudiscuss Raila Amolo Odinga kwa TikTok.
Wewe.
Ati anasema ati Jakaya Kikwete akisimama Raila atafaulu kweli?
Umbwa yeye.
Kama wewe mwenyewe ndio ulifaulu kuoa na mdomo.
Kondomu Wafula.
Wewe nyamaza. Mimi sitaki kukunini. Kama wewe mwenyewe David Wafula ulioa na uko unajua kutongoza dem, ulipewa. Leo hii unaongea vibaya ngenge kwa TikTok. Respect Raila vile ume respect menu zako, uweze sukua na mawe.
Oh. Sana huyu. Ni mimi number 2.
Nasema nataka kumwambia David Wafula,
Huyu number 3.
wachana mambo ya Raila Amolo Odinga kwa TikTok na mambo ya Jacaranda.
Neno moja nini?
Ulisema ati Raila akienda Jacaranda itaisha.
Wewe. Teli wewe.
Haitaisha, na hii ndio position ile tutabaki nayo hapa Kenya. Ya mwisho, Miguna Miguna.
Mwambie.
Nataka kumwambia Wakenya kusema tu kweli.
Tumbo gunia Miguna Miguna.
Wakenya wote, ukwe Jaluo, ukwe Mkikuyu, ukwe Mluya, ukwe Mkamba, Raila alifanyia Wakenya nini? We nyamaza tu baba. Raila alifanyia Wakenya nini?
Alifanyia Miguna nini?
Yaani Raila alifanyia hata Miguna Miguna nini? Miguna Miguna, kama Raila alichukua bibi yako, sema baba akurudishie.
Mwambie akupe. Eh.
Na kama baba kuna pesa yako na amekataa, toa bibi, tutakulipa.
Miguna umbwa wewe.
Wewe kila mahali Raila akienda, hadi Raila anaongea tu juu masomo, masomo. Kwani kuna mtu Jaluo amesoma kuliko Raila Amolo Odinga?
Kwani Miguna kuna Miguna Miguna amesoma kuliko Raila.
Kondomu hiyo Miguna. Kitu ujue, kitu Raila Amolo Odinga anaona tu.
Osha matako ya washosho huko Canada, kumbavu.
Kitu Raila Amolo Odinga anaona akilala, Miguna Miguna hata utembie uchi wewe siona. Miguna Miguna kazi yake ni kutusi baba, kutusi baba.
Ati Miguna Miguna.
Yewe mimi, alafu wale watu wa Kisumu, kuna group nyingine tu hapa Kisumu hapa.
Anakuuna nini? Imejiunda.
Wamejiunda, kazi yako ni kudiscuss Raila Amolo Odinga, kutusi Raila Amolo Odinga na kutusi huyu women rep wa Kisumu anaitwa aje?
Tarehe 28 naenda huko.
Women rep wa Kisumu sahi.
Si ni Ruto Odinga.
Ruth Odinga. Hatutaki ujinga bwana. Hatutaki ujinga. Kama Raila kuna deni ya mtu kabla aende huko, tulipe Raila aende.
Tulipe.
Kama sahi mimi kama KENNEDY SONGA na believe kwa Raila Amolo Odinga. Kama Yesu Kristo ndiye alienda sijui 2000 years ago, ndiye bado tunapiga magoti chini tunaomba atarudi.
Atarudi. Na Raila ako tu hapa.
Sasa Raila anaenda tu hapa Ethiopia hapa juu.
Hapa hapa tu.
Hapa juu.
Hapa tu.
Kwani ukipita ulifanya social study Paul ama ni aje? Map ya Kenya pale. Tunataka kuenda Ethiopia. Ni hapa juu. Tunapita Turkana. Tukishapita Turkana tunafika Ethiopia.
Iko hivi.
Na Turkana tunaenda mguu. Na tutoe baba Disaba bado atarudi hapa Kenya.
Eh!
Wengine wanasema Raila ataenda. Raila ataenda bwana.
Miguna, don't be a stupid.
Miguna! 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 Hapa Kenya. Miguna!
Wewe.
Miguna! Miguna! Chunga sana, asanteni. Kuna matako.